Uchebe Yanga wanakwambia kwamba kelele za hatuchezi haziwezi kumnyima Simba kuweza kukosa kuchukua kikombe cha ligi ya NBC.
Kwanza tuwape pole. Cha kwanza tuwape pole kwa maana moja, kwa sababu najua nafasi waliobaki nayo sasa hivi ni kupiga kelele. Kupiga kelele, hakuna namna nyingine. Kombe watakalolichukua Simba Sports Club ni la kelele.
La kelele.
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 Sisi hii hatuchezi, tumefanya innovation. Tumefanya innovation kwa maana moja. Aliyeanzisha kwamba hawachezi tarehe 8 ni nani?
Simba.
Ngoja kwanza. Aliyesema tarehe 8 hachezi ni nani?
Simba.
Simba. Baada hapo sisi tukaupokea msemo na tumeufanyia maboresho na tumekuja na version mpya, hatuchezi ng'o. Umeelewa? Hatuchezi ng'o. Sasa mimi nadhani kwamba ndio kila sababu au kila mtu aweze kujua kwamba Simba ni wataalamu wa kuibua vitu. Umenielewa? Hakuna msimu ambapo wamesema hawalihitaji kombe. Hakuna msimu ambapo wamesema hawahitaji nini?
Kombe.
Kombe. Kwa hiyo hata FA walisema wanahitaji, wako wapi?
Wamepotea.
Ngao ya jamii walisema wanahitaji.
Wamepotea.
Walisema wanahitaji kombe la shirikisho la CAF.
Kabisa wamepotea. Inamaanisha nini?
Hiyo ndio kabisa, dakika 200 kasoro 5, shoot on target moja.
Inamaanisha
Alafu na bado anasema wameonewa. Umeelewa?
na bado wanasema kama wanaitaka na la ligi.
Sasa ndugu yangu, kidole kimoja hakivunji chawa.
Oh, ndio.
Umenielewa? Kidole kimoja hakivunji chawa.
Akivunji chao.
Umeshajua nani anaongoza ligi?
Si Yanga.
Nani anaongoza kwa idadi nyingi ya magoli?
Si nyie.
Sasa anavyosema nalihitaji ile kombe kwa mfumo gani na anacheza na nani?
Wanataka kusema ni maneno tu makelele au?
Ndio maana anasema ni wapiga kelele. Unajua mlevi akilewa chochote anaongea. Kwa hiyo sasa hivi kama wadau wa mpira hao wenzetu Polonjo FC au Simba Sports Club tuwachukulie kama walevi tu. Hey, wamejilewea pombe, aidha labda ni jua kali la Dar es Salaam limewavuruga, hey, au ugumu wa maisha unatoa kwenye
Au sikukuu hizi hela
sikukuu bado nadhani uwezo wa kusherehekea wao hawana. Washerehekee kama kina nani? Sawa?
kama timu kubwa
Amna timu kubwa, ngoja kwanza. Si bora useme Singida Black Stars ni timu kubwa.
ya tano kwa ubora.
Umenielewa? Ngoja kwanza. Bora useme Singida Black Stars, useme Tabora, useme Azam. Umenielewa? Simba mimi kwenye top 5 yangu Simba simuweki.
Hawamweki tena.
Kwenye ligi kuu hapa nyumbani kwenye top 5 yangu Simba simuweki. Umenielewa? Simba akianza kuonekana kuanzia nafasi ya 6, 7 kuendelea huko. Top 10 yenyewe inaweza kawa naitafuta.
Lakini ndio upo watano huko kwa ubora.
Ngoja kwanza.
Kafu.
Unajua kuna vitu ambavyo labda huo umeanza jana kuelewa mpira au kufuatilia. Hivyo vitu vya renki ya kafu ni vitu vya kawaida, vinakuja na kutoka kama status.
Nyie mpo. Kafu mpaka wanasema Simba ya tano, maana ubora wake ni mkubwa sana. Alafu nyie hampo pale.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna timu ilikuwa inaitwa Setif. Ilishabeba ubingwa.
Tayari.
Unaikuta kwenye top 10.
Nope.
Haya, kuna timu ilikuwa inaitwa Olex. Ilishabeba ubingwa wa CAF. Unaikuta kwenye top 10.
Hamna.
Sasa Simba ni nani?
Mnyama mkali.
Ni wakuja juzi. Ndio maana anachanganyikiwa na hivyo vitu vidogo.
Changanyikiwa.
Yes. Yaani huyu mimi nahisi kwamba mimi kuna wakati nasema Simba sasa hivi wamechanganyikiwa.
Najua kuipaka.
Haelewi. Yaani ni sana mlevi kavuta kanywa pombe. Umeelewa? Pombe za mataputapu unazijua?
Zipo vipi hizo?
Mtu akishapiga zile pombe za mataputapu chochote anaongea. Umenielewa? Yuko tayari kusema maji. Maji. Akasema ni soda.
Kwa sababu gani sasa inakuwa hivyo?
Hakika ndo ndugu zetu walivyo sasa hivi. Umenielewa? Sasa sisi tunawaambia msimamo wa ligi unashikiliwa na Yanga.
Waambie sasa Uchebe.
Idadi nyingi ya magoli unashikiliwa na Yanga. Na Yanga anahitaji kombe kwa mara ya 4 mfululizo. Ana kila sababu ya kwamba anahitaji kombe. Ana wachezaji bora. Umenielewa? Ana kambi bora. Ana viongozi bora. Anahitaji kombe, mnaanza kubishana naye huyu mtu aliyepiga pombe za machicha. Inawezekana?
Pombe za?
Za machicha.
Hii, pombe za machicha.
Yes, hawa ndugu zetu wamelewa pombe za machicha. Sasa kila mtu anaongea tu. Ndio maana nawaambia kitu kimoja. Yanga umeona inavyoenda sasa hivi. Umeiona inavyo,
Naiona. Usacheza hatari.
tumebakiwa na game mbili za muhimu.
Tatu.
Mbili.
Tatu bwana.
Sikiliza. Hii ya tatu Hii ya tatu, hii ya tarehe 15 sisi hatuitambui kwenye ratiba.
Tunaanza nayo kabla zingine.
Ngoja niwaambie. Game ilipangwa tarehe 8. Kabla sisi ya kufanya innovation ya msemo wa kusema hatuchezi ulioanzishwa na ndugu zetu saa 8 usiku kwamba waleti timu na hatacheza mchezo huu, sio? Uongo kweli?
Kweli?
Baada ya hapo sisi tarehe 9 tukawaambia bodi ya ligi na TFF, inawezekana vichwa vyenu vina matikiti, vinashindwa kutambua kwa nini huko hapo.
Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Hebu simamieni sheria,
Sheria zifuatwe.
kanuni, taratibu zote mbona zilikamilika tarehe 8?
Mbona walifuata pia nao pia busara
Shida ilikuwa nini? Busara, busara ndio uharibu maamuzi.
ilitumika pale.
Siku zote nimeshaiwaambia busara huharibu maamuzi. Umenielewa? Hakuna sehemu ambapo anahitaji busara. Busara tumia kwenye familia yako. Ila kuongoza jamii hahitaji busara, nahitaji sheria, kanuni ambazo zipo.
Okay.
Umenielewa?
Kupata.
Kitu cha kwanza anasema kanuni. Kanuni ni kitu kidogo sana.
Sasa.
Ukiona kanuni na goma, weka sheria.
Okay.
Umenielewa? Inakuwa nini? Itumike sheria. Ndio maana sisi wana Yanga tumewaambia bodi ya ligi, aidha mtoke tucheze tena na Simba. Simba sisi tunamgaragaza kama tunavyohitaji. Umenielewa?
Kibonde kwenu.
Yes, yani sisi tukihitaji kwamba iwe, yani Simba kwa Yanga kama dozi ya mgonjwa. Ikiandikwa ni 1 mara 3 lazima tunywe. Umenielewa? Sio mnanipata vizuri?
Kuelewa hapo che.
Sio naenda vizuri?
Unaenda vizuri sana wale. Wana Simba nakusikia huko.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimewaambia hivi, Simba kwa Yanga ni kama dozi ya mgonjwa. Umenielewa? Ikiandikwa 1 mara 3 lazima itimie.
Oh.
Na siku 7 lazima zitimie ili kujua hali ya ugonjwa wako. Kwa nini nasema hivyo? Simba nimeshampiga mara ngapi?
Mara nne.
Tena mfululizo sana, so kwa vituo. Yaani nampiga, anaenda kujiuliza, anarudi tena nampiga, anaenda kujiuliza, anampiga, anaenda anajiuliza, anampiga. Hii ya 5 akaona hii dozi inakuja nzito. Kaanza na Panado, si chloroquine, si
Baadaye kuja kwa daktari.
Sasa kaangalia pale kuna Stephane Aziz Ki, kuna mwamba dugu ambaye anaitwa, kuna mwamba mmoja anaitwa Pedo Zozwa, Pacome Zouzoua. Sawa? Yuko pale Max Nzengeli. Ndio huyo Max Nzengeli mara nyingi sana anapiga watu tobo.
Au wote wachomaji sindano.
Wewe sikiliza taratibu.
Ndio.
Wewe si unataka? Umenielewa? Haya, angalia hapa katikati. Kina Khalid Aucho wako fiti. Hapo hatuja, yani ndugu yangu wakakaa chini wakapiga hesabu. Wakasema hii Yanga inaenda kutuzalilisha.
Tena.
Hii Yanga inaenda, kwa nini tukubali fedhea?
Kutuzailisha.
Hii dozi ya 5.
Cha kufanya?
Umenielewa? Walikuwa wanakula kelbo ya 5.
Oh, kumbe.
Nakwambia, wewe vipi? Walikuwa wanaleta jeuri. Kula chuma ya 5.
So mchezo.
Umenielewa? Kelbo ya ngapi ilikuwa inapigwa? Ya 5.
Tano hiyo.
Alafu angekuja tarehe 26 mwezi wa 6, kombe la FA, kelbo ya 6.
Ndio hivyo wametoka.
Umenielewa? Wangekuja ilikuwa kelbo ya 6. Tungeanza nao tena msimu ujao. Kwamba nyinyi bado tunawahitaji.
Okay.
Umenielewa?
Sawa sawa.
Tungeanza nao msimu ujao. Kombe la, ngoja kwa ngao ya jamii, kombe la FA nimebeba mimi.
Umebeba wewe.
Kombe la NBC nabeba mimi.
Wewe.
Ningesema wewe wa pili kwenye ligi hapa. Njoo tena ngao ya jamii. Niko na wewe mpaka tukuue. Umenielewa?
Upate.
Tuko na Simba mpaka tuiue. Tungempasua kelbo ya 7 hiyo.
Sawa sawa.
Umeona? Kwa hiyo walichokifanya sasa hivi waliamua kupunguza zile kelbo sije zikawa nyingi.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo wameshapigwa 4, bodi ya ligi na TFF ikitoka inakuwa kelbo ya ngapi?
Upate.
Ya 5. Tutaanza ngao ya jamii, tutampiga kelbo ya 6. Tutarudi mzunguko wa kwanza wa ligi, kelbo ya 7 lazima zitimie. Hizi dozi lazima zitimie.
Zitimie.
Kwa hiyo ndio maana nasema Simba sasa hivi mwachukulie kama walevi fulani waliolewa pombe za machicha.
Kwa kile Uchebe ulichokizungumza jana wazee wa Simba pia unakichukulia vipi? Maana inaonyesha kwamba nyewe mnaongea kwamba tucheze, yani kauli yao kubwa.
Kwanza mimi niseme hivi kabla sijajibu kwamba kuhusiana Simba, kwanza hawana wazee. Wazee wako Yanga.
Wazee bwana wa leo, hivi zile nini?
Umenielewa? Ngoja. Sikiliza. Kwanza tuwape pole sana waandishi wa habari. Waandishi wa habari poleni. Mmeshindwa kutambua wazee wa Simba.
Wazee wa Simba hawajaongea. Wazee wa Simba hawajaongea.
Hawajaongea.
Walioongea ni walevi wa kwenye vilabu vya pombe za machicha. Umenielewa? Kama Simba ina wazee, inatakiwa waongelee kwenye klabu kama walivyoongea wazee wa Yanga. Umenielewa? Una shida na mimi Uchebe Yanga, nitakwambia nifuate ofisini kwangu pale napouza simu au nifuate nyumbani kwangu. Huo ndio utaratibu. Nitakwambia hapa tunapiga mazungumzo, tuko nyumbani kwangu. Hapa tunapiga mazungumzo na wewe, tuko ofisini kwangu. Umenielewa? Lakini ukiona mimi na wewe tunapiga story kwenye kilabu cha pombe kinazouza pombe za machicha, hapo hamna point ya msingi inayojengwa. Kwa hiyo sisi kama mimi Uchebe Yanga, nitumie hii fursa pia kuambia wazee wangu wa Yanga kwamba hakuna sababu ya kuwajibu hao walevi waliojikusanya kwenye kilabu kimoja wakaamua kuzungumzia mpira. Mle kama ni story tu, ndio maana hata walichokuwa nakizungumza sikukiona point.